Hi love, karibuni darasani. Jamani, we have a brand new yeah. Hii nywele jamani ni mpya kabisa kutoka Darling Tanzania. Nywele yetu kwa siku hii ya leo inaitwa Kisura. Kwa hiyo kama ni mgeni, hakikisha unajipatia nywele yako mpya hii. Unapokwenda dukani, mwambie tu nipatie Kisura kutoka Darling Tanzania. Yes, moja kwa moja twende tukaanze darasa letu hili kwa siku hii ya leo. Ya msingi subscribe, kisha tutaanza kwa kusuka vibutu kama hivi ambavyo unaona. Tutasuka vibutu kichwa kizima. Na uzuri wa nywele hii jamani, bunda moja linatosha kichwa kizima, hata kama una nywele nyingi kiasi gani. Mfano sisi hapa tutakwenda kutumia bunda moja, lakini mpaka tumalize kutakuwa na uwezekano wa nywele yetu kubaki.
Kutize.
Kisha tutaanza kusuka hivi ambavyo unaona. Chukua nywele yako ya kisura, kisha utaicrochi. Okay, utaicrochi upande wa chini kabisa. Baada ya hapo utachukua sehemu ya mwisho wa nywele yako na utaingiza katika hapo kwenye nywele, kisha utaifunga. Kisha unailock vizuri. Na uzuri wa hii nywele, ukianza na vibutu hauwezi ukamuumiza mteja, ni hawezi akaumia sehemu yoyote ile. Kwa baada ya hapo sasa, ile nywele ya mteja ambayo inabakia tutaichukua na kuitwisti katika sehemu ya kisura, kwa sababu inakuwa ni kama spring fulani hivi. Kwa hiyo tutaingizia upande wa ndani. Uzuri wa hii nywele jamani, mawimbi yake ni yanadumu. Unaweza ukaisuka zaidi hata mara tatu mpaka mara nne. Kwa wale ambao mtabahatika kuishika mikononi, nadhani mtaelewa ni kitu gani ambacho mimi nazungumzia siku hii ya leo. Umeona, kwa hiyo tutaendelea tena kusuka take crochet na kuipitisha katika mawimbi yake. Okay? Kwa wewe ambaye utatamani kuja kujifunza, jamani, karibuni katika chuo chetu. Tunatoa mafunzo ya urembo kwa ujumla, lakini pia tunasuka nywele aina zote. Kwa hiyo karibuni sana. Tuendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Hapa jamani ni bunda moja, na kwa ninavyowaambia hapa bunda moja bado halijaisha. Kwa hiyo unaweza ukainunua nywele hii wewe na rafiki yako na mkasuka watu wawili na still mkapendeza, lakini pia still bado nywele yenu itakaa muda mrefu. Yaani nimeipenda nywele, ni nyepesi fulani hivi, lakini mbali ya kuwa nyepesi basi ina mawimbi ambayo hayatoki. Yaani haya mawimbi yake ni kutoka kiwandani kabisa. Kwa haya hawezi kutoka leo wala kesho. Kwa wale ambao mnaenda na budget, yes, kwa wale ambao hampendi kuvutwa vutwa, kusukwa sukwa mara kwa mara, hii nywele jamani inawafaa. Zinapatikana madukani, maduka yote, hata mliopo mikoani. Mwambie tu nipatie Kisura, ni mpya kabisa kutoka Darling Tanzania. Uzuri wa Darling Tanzania, nywele zao zinapatikana sehemu zote zile. Kwa hiyo sehemu yoyote ile ulipo, uwe ni ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, unajipatia. Au unaweza ukashop kupitia online. Okay? Tutaendelea kusuka nywele yetu. Kwa hiyo wakati naendelea kusuka nywele hii jamani, naomba nikwambie kwamba in case una swali niandikie katika sehemu ya comment hapo chini. And then nitakwenda kuimalizia malizia nywele yangu hii ya kisura. Kama umeipenda basi usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini, na kama kuna nywele nyingine mpya unatamani kuijua kuisuka, niandikie kwenye comment hapo chini, na ndani ya masaa 24 utakuwa tayari umeshatumia video yako. So yeah, kwa baada hapo tutakwenda kuonyesha jinsi gani mteja wetu amependeza. Hapa ni tumeshamaliza kuisuka, and then tutakwenda kutumia product zetu kutoka Makeup Store kufanya makeup hii ambayo umeiona hapa. Mteja amependeza mno, na rasta tulotumia ni kutoka Darling Tanzania. Yes, mimi niseme asante, endelea kuwa nasi, hakikisha umesubscribe na hakikisha unaweka notification on, kwa sababu this year yapo mambo mengi ambayo wewe unapaswa kujifunza kwetu. Kwa wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup, full set ambayo nimetumia kumrembea mteja wangu ni shilingi 200,000. Unaweza ukamremba mteja wa rangi yoyote yule, awe mweupe, mweusi au hata size ya kati. Niseme asante na kwaherini.